Yes, bwana ni aje, naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi TV. Karibu kwenye Wasafi News, niko na Konki 3 Master. Inakuwaje bro?
Safi, afya njema kabisa, sihitaji daktari yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Habari za uzima bwana.
Si wazima wa afya, Mungu yuko na sisi. Ukiwa na Mwenyezi Mungu hakuna linalokuwa gumu kwako, njia inakuwa nyepesi tu kama kawaida.
Safi. Licha ya Konki kuokoka watu wamekuwa wakidisi sana. Konki ameokoka, lakini mbona watu bado wameendelea kuwa katika ile hali au tabia ya kuendelea kudisi watu? Hivi karibuni umemdisi Nay wa Mitego ukasema bwana Nay wa Mitego hana sifa za kusema kwamba anawindwa na hana sifa za kuwa na mabodyguard. Kwa nini uliamua kusema vile au uliwaza nini mpaka ukasema kitu kama kile?
Unajua watu wengi hawajui maana ya mtu kuokoka. Kuokoka ni nafsi yako, kuacha dhambi, kuishi kwa kuzitii amri 10 za Mungu. Lakini mimi personal sipendi mtu mwongo, fake life. Na kwenye industry yetu ya mziki, iwe bongo movie, kuna ma fake life wengi sana wanaoishi maisha fake. Kwa nazungumzaga, mtu anazima gari la mtu anasema la kwake, mtu anapiga picha nyumba ya mtu anasema ni ya kwake. Hizo ni fake life. Kuna watoto wadogo wanaacha shule wakijua kwenye mziki au wanamziki wa Bongo Flava ni matajiri. Ilifika hatua hata serikali ikaamini hilo. Kumbe nikizungumza wasanii ni poor. Wasanii wa Tanzania ni maskini. Kweli ni maskini, uongo kweli? Sasa mtu anasema eti oh, watu wanahitaji mabodyguard, mimi nimefanya matukio makubwa. Matukio gani? Nay, mimi najua na matukio haya mawili. Kugombana na mamake mzazi. Sasa mamako mzazi naye anakuinda. Ndio maana alitokaga kwao mpaka akamwimba mamake mzazi kwenye nyimbo. Tukio la pili kugombana na Mr. T-Touch. Sasa kagombana na nani mwingine anayemuinda? Mr. T-Touch anaendelea na maisha yake pale Touch Sound. Kwa hiyo yeye anataka kujifanya ni mtu wa matukio eti anawindwa. Mimi mdogo wangu nimefanya matukio mengi sana. Mengi sana. Yaani kama gangster, mimi ni gangster kweli. Na wasanii wote hata wa nyuma uulize watakwambia wameshuhudia matukio yangu mengi sana. Mimi vituo vya polisi hapa Dar es Salaam labda vipya ambavyo ndio sijawahi, lakini anzia wazo hili, njoo Central, nenda Salenda, nenda Oysterbay, nenda Temeke huko si wapi, nenda Kitonyama, nimeshakuwa na kesi mara 5 mara ngapi? Nishakuwa na kesi mahakamani. Sasa Nay wa Mitego anaenda ndani, alishawahi kuwa hata na kesi mahakamani. Nenda Mwanza, nenda wapi? Vituo karibu vyote nimeshakuwa na matukio. Shana, sasa unawindwa na nani? Mbona mimi natembea bila bodyguard? Lakini yeye alitaka kupitia issue ya kuwaponda wasanii wanaotembea na mabodyguard kwa sababu wanatengeneza brandi zao ili asikike. Sababu ameshapotea. Shana vizuri, ili asikike, ili aonekane yeye ni gangster, ili alichokitaka ni kusika. Ndio maana nikasema wewe huna matukio yoyote. Shanaelewa. Kwa hiyo kuna watu wanataka kuishi na sisi kwenye muziki kwa maisha ya uongo, ya uongo uongo. Umeshaelewa? Ndio maana kuna msanii anaweza kakuta anaenda kukodisha magari matatu anayapaki nyumbani kwake, alafu mwandishi wa habari anakuja anarekodiwa yako, anaonekana na magari matatu. Alafu mwandishi wa habari akiondoka, yale magari anarudisha alipoyakodisha. Sasa ukimchana mtu kama huyo, kwa sababu anaidanganya jamii. Unapokuwa muongo kwenye jamii, you kill in our society. Kuna mtoto anaamini kweli, jamaa na magari matatu uani manne. Mtoto anatoroka shule, anaacha shule, anakimbilia kwenye mziki, kwenye nini? Kumbe kwenye mziki ni njia ngumu watu wasioijua. Wasanii tunatabika kinoma. Ishaelewa vizuri? Wasanii tunateseka kinoma. Kwa hiyo kwa sababu hayo machungu ya kuteseka na yajua, siko tayari kuona mtoto anaacha shule kuingia kwenye mziki, kakimbia hata kwa mikoani kujadaa kuigiza. Kumbe wanamziki waigizaji wa Bongo Movie wanaishi kwa kutumia wanaume. Walichonacho kinatokana na wanaume. Kwa naweza nikasema tu ni machangu doa. Lakini binti, mimi nakutana na mabinti, bwana anataka kuigiza naigiza. Msanii wa kike wa Bongo Movie anarekodiwa, anatoa eti wigi langu la milioni 5. Kuna wigi la milioni 5 hapa jamani Tanzania. Sasa huyo nikimdisi Mchaga ni kwa sababu naipigania jamii yangu, mtoto asitoroke Mbeya kuja Dar naye avae wigi la milioni 5. Kumbe atakuja hapa anaweza pala kwa sababu nywele zimekuwa chafu, hana hata hela kwenda kuosha saluni. Shida. Kwa hiyo mimi nipo kwenye ukweli, nasimamia kwenye ukweli.
Sasa hivi kwenye mtandao kuna issue ambayo imetrend sana inaendelea sasa hivi, kuvuja kwa picha za utupu za msanii Menina, lakini pia na ambaye inasemekana ni Mwijaku, sasa mtu ambaye alikuwa naye. Wewe kama legend katika muziki, mtu ambaye mtu mzima, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hizi mambo? Kwa sababu sio mara ya kwanza kwa Menina, ilishatokea kwa Nandy, imeshatokea kwa wasanii wengine, mfano kama Masepetu, imeshatokea kwa Ambaruti na vitu vingine kama hivyo. Una kipi cha kuzungumza?
Huu ni mtiririko, ni plani, yani ni mipango ya watu. Na ndio maana nikwambia kitu kimoja kabla sijaenda huko kwa Mwijaku na Menina. Mimi kabla sijatoka Konki nilishawahi kuwa naenda Unyamani kule, Unyamani. Nikakutana na dogo mmoja. Dogo mmoja alikuwa na nyimbo yake anataka kuitoa. Akaniambia, bro, nimekutana mtangazaji mmoja akaniambia ili utoke kwenye mziki, tafuta demu yoyote ambaye ana hit kwenye mziki. Ushanielewa? Iwe Gigimane, iwe Ambalulu, alafu mtoe hela, alafu mjifanye wapenzi paka muwe mna kisi nini nini. Kwa hiyo watu watajua wewe ni bwanake na nani na fulani. Kwa hiyo na nyimbo yako ndo tutaicheza ndio itafanya nini. Kwa hiyo haya mambo ya kiki yako mpaka yanatengenezwa mpaka na watangazaji wanashawishi hivyo vitu. Kwa hiyo hayaanzii kwa wasanii wenyewe. Kwa hiyo hizi ni plani za kutengeneza kiki. Nilicheka sana. Alafu mimi kipindi hicho nina nyimbo ile Inuka na TID, kama unakumbuka, Inuka na TID. Ndio nilikuwa nataka tuitoe, akaniambia bro fanya hivyo ndio nyimbo itatoka. Nikamwambia pumbavu, sifanyagi ujinga wa kiki hivi. Ushaelewa? Mimi nafanya kitu kinaenda kwa utetezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi vitu nikavijua, kumbe kuna watu wako kwenye media wanavishawishi hivyo vitu. Fanya hivi, fanya hivi ili utoke. Kwa hiyo nikajua kumbe ni mtandao mkubwa. Kwa hiyo hizi kiki zipo, mtu anajifanya ni wapenzi, kumbe sio wapenzi, ili wa trend. Mwisho wa siku kila mtu analala kwake na vitu kama hivyo. Likija swala la Mwijaku na Menina. Kwanza mimi Menina nilikuwa simjui. Nimekuja kumjua juzi baada ya ile tukio ndo nikauliza ni nani, ndo naambiwa mara mwigizaji, mara sijui ni nani. Mwijaku ndo namuonaga onaga tu. Ushanielewa? Hawa nilivyofuatilia huyo Mwijaku mwigizaji, sijui Menina mwigizaji, sijui mwanamuziki na nini. Hizi ni plani. Hakuna kwamba eti labda sababu huyu karekodi kwenye laptop, mwanaume akakaa nazo ndio kaenda kuzitoa. Sasa hizo ni plani ili wasikike. Ushanielewa? Zilishatoka hivyo vitu kwa wasanii wengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninachozungumza kwa Mwijaku, kama ni baba, kama ana watoto kweli, ni upumbavu uliopitiliza. Na kama Menina ni mwanamke, ni upumbavu uliopitiliza. Sababu ukija kwa Mwijaku amekuwa muumini mzuri sana wa kusema yeye anatetea wanawake, mara anaponda sijui msanii fulani anachezea wanawake, anachezea. Ni afadhali ya huyu msanii ambaye anachukua girlfriend, wanakuwa faraga, wanakuja kuachana, anachukua mwingine, lakini wako wapi? Faraga. Shanaelewa, hawapigi picha za utupu wakazirusha, kuliko wewe jinga uliojipiga picha za utupu yeye mwenyewe kupitia laptop alafu ukazitoa kwenye mtandao. Kwa hiyo kuna watu wanaishi maisha ya kifeki, ni wazuri sana kuongea kuhusu mambo fulani. Ni sawasawa na wale hata kwenye dini manabii wa uongo. Anazungumza mambo mazuri sana kwenye madhabahu, lakini nyumbani kwake anaishi na shetani. So umeshaelewa? Hao wapo. Kwa hiyo kwa Mwijaku kazalilisha na huyo Menina wamezalisha bibi zetu. So Menina ni mwanamke, mama zetu, dada zetu, shangazi zetu, mpaka mabinti zetu wadogo. Hili jambo mpaka sasa hivi tunavyozungumza watoto kibao wameshaona hivyo vitu. Hawa Menina na Mwijaku mimi nathubutu kuita ni killers. Killers maana yake ni mtu killers si mpaka bunduki, si mpaka mshale. Kuna killers wanakuwa kisaikolojia. Kwa hiyo watoto wangapi wameona hizo clip? Watoto wangapi wataiga hiyo style? Tayari we ni killer katika jamii yako ya Kitanzania na dunia nzima, watu waliona. Ushanielewa vizuri? Ni sawa sana mtu anayeuza madawa ya kulevya, ni killer. Sasa waji wengine kwa sababu anauzia watu wanakufa. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo ni upumbavu uliopitiliza. Nikija pia kwa wanawake ambao wanasupport hili jambo, kama ni mwanamke hata kama hujazaa lakini unalipost post unashangilia, leo utakuja kuzaa. Kwa hiyo tayari Mwijaku na Menina wameshaiua jamii yako tayari, kwa sababu unashajadia ushetani. Kama kuna mwandishi wa habari analipost post kama hao udaku udaku wanapost, kama una mtoto na au unatarajia watoto, Uwezo ukafanya hivyo. Na ndio maana nikija kwenye swala la kupinga ushoga, hata watoto wangu wanaamini kabisa dadi anachukizwa na hilo nini, na hilo jambo. Kwa hiyo hata mtoto wangu hawezi kusubutu kufanya ujinga, kwa sababu anaelewa mshua analikemea hili jambo kila siku na linamchukiza hili jambo kila siku. Umeshaelewa? Kwa hiyo ni lazima wanawake, mimi nilitarajia wanawake hata wangeandamana kwamba tumechoshwa kudhalilishwa. Umeshaelewa? Tumechoshwa na hili. Ingekuwa Kenya au Uganda, naamini wanawake wangekuwa barabarani. Naamini wanawake wangeandamana. Lakini hapa wanawake wamekaa kutwa nzima ni kuliposti hilo hilo tu. Kuposti uchi wa mwenzao. Wakati wanafanana. Kwa hiyo yani kiukweli wamefanya jambo ambalo ni blanda sana. Nikija kisheria, alichokifanya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, na mshauri tu ni babangu, kutangaza kwamba Menina ulipoti Baraza la Sanaa saa 7 mchana, alifanya kosa. Alifanya kosa kwa sababu vyombo vyote vya habari vilijaa BASATA. Ina maana Menina angeenda pale, alafu angetoka nje ya geti, maiki zote zingekuwa za kwake kama malkia wa Uingereza anahojiwa. Unaelewa vizuri? Na ndio plani zao, wakishawekewa maiki hivi zimetanda, basi ndio wanashangilia yani. Unaelewa? Hawajali onyo la Baraza la Sanaa, hawajali adhabu, lakini kwamba vyombo vyote vya habari vinamhoji yeye. Ili hili liishe, na shauri Baraza la Sanaa. Kuna kipindi Baraza la Sanaa lilitokea issue moja hivi ya kwangu mimi. Walinipigia simu, njoo uchukue barua yako. Nikaichukua, nikaisoma, nikaenda kwenye kikao, tukazungumza, na mimi sikuitaka hata kuambia waandishi wa habari nimeitwa na baraza. Yalisha kimya kimya mpaka nilivyofunguliwa na ile barua, nikajirekodi, nimesharuhusiwa kuendelea na show. Ikaishia pale. Ushaelewa? Kwa hiyo baraza liwe makini na hili. Unaweza ukawa baraza ukawa unashiriki kwenye kulikuza hili. Kuwe na tabia moja. Mtu akifanya ushenzi kama hili usiendelee. Polisi wapo. Kamata mtu, tia ndani. Aitwa kwenye kikao cha baraza. Kimya kimya. Baada ya hapo mnatoa taarifa kwamba huyu amefungiwa mwaka mzima. Si ndio? Kama ni mwaka mzima na haruhusiwi kuhojiwa na chombo chochote cha habari ndani ya mwaka mzima mpaka adhabu yako ishe. Sasa ndani ya mwaka mzima ataonekana wapi? Kwa hiyo hawatafanya ushenzi, lakini kama mnamuonya, mnamfungia, lakini vyombo vya habari wiki nzima vimeacha kuonyesha Magufuli sio anafanya kazi hii, mkuu wa mkoa anafanya kazi hii, wao wako tu kwa huyu mshenzi. Kwa hiyo wataendelea kufanya. Na ndio maana nimeona wanawake wengi tu wanaofanya ushenzi kwenye media, nani ambao wako kwenye wasanii wanasema tu yataisha tu shosti. Yaani wanampa moyo mwenzao, yataisha tu.
Hapo hapo sasa Konki, nimejaribu sana kupita kwenye mtandao wa kijamii. Nimeona wasanii wengi sana walikuwa upande wa Menina kwamba wakiamua wakimtetea sasa kwamba pole na vitu vingine kama hivyo. Lakini mimi nilijaribu kulitafakari na kulichambua kama mtangazaji, kama mwandishi wa habari kwamba inafikiaje wakati uko faraga alafu unaamua kujirekodi video na vitu vingine kama hivyo. Alafu inatokea video zinavuja kama hivyo. Lakini pia video zikishavuja wasanii wale wanakuwa upande wako. Nimeangalia wasanii wengi sana wamekuwa upande wa Menina wakimtetea, wakimpa pole sijui nini na nini na vitu vingine kama hivyo. Wewe una kipi cha kuwaambia wasanii hao ambao wanamtetea Menina? Kwa sababu sijamuona hata mtu mmoja ambaye amesema labda hakufanya sawa Menina, kwa sababu ukiwa faraga hutakiwi kujirekodi video kama ile. Naamini hakukuwa na umuhimu wa kurekodi video kama ile. Lakini hakuna msanii hata mmoja ambaye alienda mbali au aliyekuwa tofauti na kusema kwamba Menina hakutakiwa kufanya kitu kama kile au kumuonya Menina. Una kipi cha kuambia sasa wasanii wote ambao walikuwa wako upande wa Menina wakimtetea?
Nakupa mifano miwili. Changudoa akikamatwa na polisi barabarani usiku, defender likaenda kumlaza lock up, hata likampeleka Segerea mwezi mzima. Akija mtaani, alafu majirani wanachukizwa na vitendo vya uchangudoa anavyovifanya. Kuna jirani atampa pole, lakini machangudoa wenzake atafanya nini? Mfano wa pili,
Kwa hiyo mpa pole ni machangudo wenzake.
jambazi akikamatwa na polisi akavunjwa miguu kila kitu, alafu Kwenye jamii anaoishi walishachukizwa na kitendo hicho. Si wale wanaowatesa kuwaibia usiku, si wanashangilia? Lakini akitoka majambazi wenzake hawampi pole. Kwa hiyo wale ni majambazi wenzake, kwa sababu ndio watu wanaongoza wote nilioona, wote ndio watu wa vitendo hivyo, kupiga picha za uchi ndio tabia yao. Lakini siwezi kuona Lady Jaydee kampa pole yule, siwezi kuona Jokate Mwegelo kampa pole yule, siwezi kuona mwanamke wote anayejiheshimu akampa pole yule, kwa sababu anaumia huyu, anatuzalilisha, sababu wanawake wanafanana sasa na sisi wanaume tunavyofanana. Shanera, hata shoga likikamatwa likiwekwa lock up linagewa pole na mashoga zake.
Nashukuru sana kwa time yako bro.
Nashukuru sana. We live your life, man. I am Mamba oil chafu. Uwezo chafu kwa chafu nitakuchafua. We live your life, man. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. You punch once, I punch you triple. Unatazama TV.
Fresh bwana, nilikuwa na Konki 3 Master. Mimi nikipiga story na brother hapa huwa na enjoy sana kwa sababu siku zote revolution must be done. Mimi naitwa Mchaga OG, nyuma ya kamera mshikaji wangu Bob Sai. Fresh.